Unazikumbuka movies kama Way of the Dragon, Good Guys Wear Black, The Octagon, Code of Silence, The Delta Force na Missing in Action? Kama kumbukumbu zako zinafanya kazi vizuri, jina la Chuck Norris litakuijia kichwani kwako mara moja, kwani movie zote hizo zimemuonyesha mkongwe huyu wa sinema za Hollywood miaka mingi iliyopita. Jina lake halisi ni Carlos Ray Norris. Alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1940 Oklahoma, Marekani, akiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu. Mdogo wake ni producer kwenye kiwanda cha filamu za Hollywood na mwingine aliuliwa nchini Vietnam mwaka 1970. Chuck Norris aliwahi kukaliliwa akikitafsiri kipindi cha utoto wake kama mzigo ambao ulimtesa kwa miaka mingi kufuatia mazingira ya familia yake ambayo hayakuwa mazuri sana, huku unywaji wa pombe kupita kiasi ambao baba yake mzazi alikuwa nao ukitajwa kuwa moja ya sababu zilizomfanya kuwa mwenye aibu kwenye jamii aliyokuwa akiishi enzi za utoto wake. Alipofikisha umri wa miaka 16, wazazi wake walitengana na baadaye mama yake mzazi aliwachukua Chuck Norris na wadogo zake na kisha kuhama nao sehemu tofauti tofauti mpaka walipoamua kuweka makazi yao kwenye jimbo la California, Marekani. Akiwa na umri wa miaka 18 alijiunga na kikosi cha US Air Force kama askari polisi wa angani, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1958, lakini baadaye hamishiwa kikosi cha Osan Air Base kilichopo Korea Kusini, na hapo ndipo jina la Chuck Norris lilianza kutumika. Kufuatia huduma aliyoitoa jeshini, Chuck Norris alianza kujifunza masuala ya mashindano ya sanaa za kijeshi mpaka kufikia mwaka 1967 Chuck Norris alikuwa tayari ameimarika kiasi cha kutosha kujitetea mwenyewe kwenye mapambano ya aina yoyote ile. Chuck Norris alicheza filamu yake ya kwanza The Wrecking Crew ambaye aliicheza kama Bruce Lee. Filamu hiyo ambayo iliuza Hong Kong dola milioni 5 iliacha mbali rekodi iliyokuwa imewekwa na movie halisi ya Bruce Lee mwenyewe. Movie zake za The Big Boss na Fist zilitajwa kama filamu zilizofanya vizuri kwa kiasi kikubwa mwaka 1972 pande za Hong Kong. Mwigizaji Steve McQueen ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake na rafiki wa karibu wakati ule, alikiona kipaji kikubwa cha Chuck Norris na kumshawishi kuanza mafunzo ya kuigiza yaliyokuwa yakitolewa na MGM Studio. Mwaka 1968 Chuck Norris alipambana kutangaza jina lake duniani. Bruce Lee ambaye kipindi hicho alikuwa maarufu kupitia series ya The Green Hornet aligundua kilichokuwemo ndani ya Chuck Norris. Waliendeleza urafiki wao na wakaendelea kujifunza vitu vingi mpaka aliporudi Hong Kong kuendeleza kazi yake ya uigizaji. Mwaka 1978 Chuck Norris alionekana kwenye Good Guys Wear Black, filamu ambayo Chuck Norris aliitaja kama moja ya kazi zake muhimu. Hata hivyo, hakuna studio ambayo ilikuwa tayari kurelease movie hiyo, kitu kilichowafanya Norris na producer wake kutumia chochote walichokuwa nacho ili kuhakikisha wanaiachia kazi hiyo. Kutokea dola bilioni 1 zilizotengeneza filamu hiyo, dola nyingine milioni 18 zilipatikana kwenye mauzo ya filamu hiyo kupitia box office. Kama ambavyo ilitokea kwenye Good Guys Wear Black, hakuna studio ilitaka kusambaza kazi mpya ya Chuck Norris iliyojulikana kwa jina la Air Force One. Hata hivyo, filamu hiyo iliuza zaidi ya dola milioni 20 za Kimarekani. Kwenye Air Force One, Chuck Norris alicheza kama Matt Logan, bingwa wa karate duniani aliyekuwa akishirikiana na polisi kwenye upelelezi wao. Mwaka 1980 Chuck Norris alifanya The Octagon. Tofauti na filamu zilizopita, The Octagon ilipata shavu la kuachiwa chini ya studio kubwa Marekani na iliuza dola milioni 19 za Kimarekani kwenye box office. Chuck Norris alifanya picha ya kutisha iliyofahamika kwa jina la Silent Rage mwaka 1982 na hii ilikuwa filamu yake ya kwanza kuachiwa na studio kubwa. Silent Rage iliachiwa chini ya Columbia Pictures. Baada ya kipindi kifupi kupita, studio ya MGM ilimpa Chuck Norris deal ya kufanya movie tatu, lakini mkataba huo ulivunjwa mara baada ya kurelease Forced Vengeance ya mwaka 1982 kwa kile kinachodaiwa ni uongozaji mbovu wa filamu ambayo Chuck Norris hakupendezwa nao. Katika kipindi cha miaka minne kutokea 1984 mpaka 1988, Chuck Norris alikuwa ameonekana kwenye movies 11 zikiwemo Missing in Action, The Beginning na Delta Force ambayo ilifuatiwa na Delta Force 2 iliyoachiwa mwaka 1990 chini ya MGM Studio. Katika kipindi chote cha miaka ya 90 mpaka miaka 2000, Chuck Norris ameonekana kwenye movies, TV show na series nyingi ambazo zimelifanya jina lake kuwemo kwenye listi ya waigizaji wenye heshima kubwa duniani. Jina la Chuck Norris ni miongoni mwa majina yanayoonekana kwenye nyota za Hollywood Walk of Fame, majina ambayo yamewekwa kwenye moja ya mitaa ya Hollywood kama heshima ya mchango walioutoa wahusika kwenye jamii zao.